Fanya ni kuwafundisha wavuvi wa kawaida kufanya uokoaji wao binafsi, lakini vile vile kujua moto gani unaanzishwaje na unapaswa kuzimwa kwa nini, kwa sababu mafuta yakiwaka kwenye maji hauwezi ukayazima, yanawaka juu, si ndio? Nyie mnaotumia vyombo mnajua yanawaka juu ya maji, au sio? Mafuta ni mepesi kuliko maji, kwa hiyo yanakaa juu. Kwa hiyo namna ya kuzima lazima tutoe elimu hiyo, na tunaendelea kutoa kwenye kisiwa kimoja baada ya kingine. Hivi nazungumza na nyinyi, nimefanya utoaji wa elimu kwenye visiwa vyote 26 vya Kagera, na hapa nilikuwa nimeanza Sengerema na baadhi ya visiwa 12 Ukerewe. Na vijua kwa majina, nimefika mwenyewe, yani sikutuma mtu, nilikwenda mwenyewe. Kwa hivyo ninapenda tu kutoa rai kwa wale watumiaji wa mafuta aina ya petroli, kwa kuwa kule kwenye visiwa baadhi ya visiwa havina vituo vya mafuta, ninashauri kwamba mafuta yale yasihifadhiwe sehemu iliyozibwa, wayahifadhi sehemu ambayo upepo unaweza kuingia na kutoka, ili kupunguza uwezekano wa joto kuwa ndani ya hilo eneo, wakati serikali inafanya utaratibu wa kupeleka wawekezaji wa kuweka vituo vya mafuta ili waendelee kuwa salama, kwa sababu kuhifadhi mafuta ndani ni sawa na kukaa na bomu ndani.
Serikali moja ya kazi zake ni kuhakikisha tuko nini? Tuko salama, na yanapotokea majanga serikali ina wajibu wa kuhakikisha kwamba yanashughulikiwa, tukarudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Ndiyo maana Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amenunua boti ya zimamoto. Tuna gari ya zimamoto na boti ya nini? Ya zimamoto, ili kuhakikisha kwamba shughuli zetu kwenye Ziwa Victoria ziko salama na yanapotokea majanga tuko
salama.
Na haya ni mazoezi ya kawaida tu ambayo mara nyingi yamekuwa yanafanyika ili kuwaweka watu tayari wakati wowote ule. Ziwa letu limekuwa na shughuli nyingi za kiuchumi ambazo zinafanyika. Kuna watu wengi ambao wanahudumiwa na ziwa hili. Tuna vyombo vingi ambavyo vinatumia nishati, lakini pia wakati mwingine kumekuwa na vitu hatarishi ambavyo vimekuwa vinajitokeza. Kwa hiyo ni muhimu kuandaa watu wetu katika kujiokoa, lakini pia hata kuokoa wale watumiaji wa ziwa na hata watumiaji wengine ambao wanazunguka katika maeneo haya. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza wananchi wote kwa namna ambavyo kwanza wameitikia na namna ambavyo wameshiriki, kuona namna ambavyo wanaelewa ni kitu gani wanapaswa kufanya. Lakini la pili, nitumie nafasi hii kumshukuru kamanda wetu wa jeshi la kikosi cha zimamoto mkoa akiongozana na viongozi wengine kutoka jeshi letu kwa namna ambavyo wameliplani zoezi hili na namna walivyolitekeleza, lakini na namna ambavyo wameonyesha umahiri mkubwa katika matumizi ya vifaa vya kisasa katika uokoaji. Kwa hiyo wito wangu, tuendelee tu kuwasisitiza wananchi wawe tayari na wakati wote wanapaswa kutambua lolote linaweza kutokea. Na kwa upande wetu sisi kama serikali tuna kazi kubwa ya kuendelea kuimarisha miundombinu, hasa miundombinu ya upatikanaji wa vifaa vya kisasa. Tuna boti, lakini pia tuna life jacket ambavyo hivi wakati wote vinahitajika katika uwepo wa ziwa letu.
Tofauti ya ndege hii na ndege zingine, operation zingine zote ni sawa. Tofauti tu ni kwamba hii haina matairi yale ya kutua katika ardhi. Yenyewe kutua na kupaa kwake kunatumia maji. Ni ndege chache sana, kama kamanda alivyosema, ndege chache zipo katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, lakini pia kwa Afrika nzima. Na ndio maana tunazidi kushukuru serikali kwa sababu uwepo wa ndege hii katika ukanda wetu wa Ziwa Victoria ni fahari, kwa sababu itaokoa maisha ya raia pamoja na wavuvi ambao wanashughulika na shughuli mbalimbali ndani ya ziwa letu.
Mimi kama mwananchi wa kawaida, mimi hili tukio nimeliona ni zuri, pia serikali inaendelea vizuri kutuletea haya maendeleo. Mtegaji au mvuvi akipata ajali huu anapata huduma haraka ya kuweza kumuokoa, na sisi tumetazama hapa, kumbe serikali inatujali.
Nimeshuhudia vifaa vya uokoaji vikiokoa boti iliyokuwa inaungua kwenye maji, na sisi tulishtuka kuona tukio hilo, ndipo nasi tuliweza kutoa ushirikiano kwa kupiga simu kwa askari wa zimamoto. Baada ya kupiga simu kwa askari wa zimamoto, walikuja haraka kwa ajili ya kufanya uokoaji. Kiukweli huduma ya zimamoto ni nzuri sana, tumeifurahia kwa kufika kwa wakati, kwa kufanya uokoaji kwa wakati. Kweli tumefurahi, nasi tumejisikia vizuri kwa kuona kwamba hata na sisi tukio hilo likitutokea vifaa hivyo vitawahi kwa haraka. Neno langu ambalo nalitoa kwa serikali, kwanza naishukuru kwa kuendelea kuboresha vifaa, kwa kuweza kutujali sisi wananchi, kutuletea vifaa hivyo vya kuokoa na kutuletea nyenzo za uvuvi kwenye maji.